Idara ya Uhamiaji ni miongoni mwa vyombo vya ulinzi na usalama. Imeendelea kutoa huduma bora kwa raia wa kigeni kuanzia ngazi ya taifa, mikoani hata wilayani. Ndugu zangu, ujenzi wa jengo la ghorofa lile tuliloliwekea jiwe la msingi leo ni kiashiria kingine kuwa tumekusudia kuboresha huduma za uhamiaji ndani ya nchi yetu na kuwahudumia wageni wote wanaokuja kwa utalii na kwa shughuli za kiuchumi. Nimeshuhudia na ninyi mmekuwa mashahidi, tumeweka jiwe la msingi leo ujenzi wa jengo la kisasa la afisi ya uhamiaji na makazi ya askari wa wilaya ya Micheweni. Hivyo hatuna budi kujipongeza sote na kuzipongeza serikali zetu mbili kwa juhudi kubwa zilizochukua ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma bora za kiuchumi na kijamii. Taifa letu tutaendelea kukumbatia amani, tutaendelea kukumbatia umoja, lakini na mashikamano na mashirikiano kwa ajili ya kujiletea maendeleo. Jengo hili la kisasa la wilayani hapa ni miongoni mwa miradi ya maendeleo katika sekta mbalimbali ambayo imezinduliwa katika visiwa vya Unguja na Pemba, ikiwa ni miundombinu ya barabara za kisasa, ujenzi wa bandari ya Shumba kama mlivyoelezwa, na ni lazima tujivunie juhudi hizi na kuzienzi kwa vitendo ili vizazi vyetu viendelee kufaidi matunda haya, na huu uwe ushahidi tosha kuwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar yalikusudia kumkomboa Mzanzibari na kumletea maendeleo. Idara ya Uhamiaji kama chombo cha ulinzi na usalama kwenye nchi yetu kitamwangalia Mtanzania kwanza, usalama wa nchi, na kumfanya kila mgeni anayekuja hapa aingie na kutoka kwa urahisi bila kuwa na bughudha, bila kuombwa rushwa, na kwa haki na kwa kweli. Huu ndio msingi wa idara yetu ya uhamiaji. Hongereni sana sana sana. Nitoe wito kwa wananchi wote tulioko hapa kuwa miradi hii iliyojengwa imetumia fedha na kodi zetu. Kwa hiyo tuilinde, tuihifadhi ili ichukue muda mrefu zaidi kwa ajili ya kuwahudumia watu wengi zaidi.
Nitumie nafasi hii kumhakikishia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pamoja na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwamba tutaendelea kuhakikisha idara ya uhamiaji inaendelea kutimiza wajibu wake wa kuhakikisha masuala ya usalama ya wageni wanaoingia nchini kwetu na kutoka kihalali. Tutaendelea kuhakikisha tunawahudumia ile customer care ambayo inapaswa ili sekta ya utalii ambayo inapaa kwa kukua ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya maono ya marais wetu hawa wawili. Naomba niwahakikishie kwamba tutaendelea kujipanga vizuri kuhakikisha idara ya uhamiaji pamoja na majukumu yao ya kiusalama, lakini kwenye swala la customer care kwenye sekta ya utalii pamoja na kuvutia uwekezaji, jambo hili tunaendelea kulitimiza kwa weledi mkubwa.